Wataachana na wewe, wataachana na nyumba yako yote yote, yaani kuanzia kwa mtoto wako mkubwa mpaka na wajukuu. Si kuna watu wako na wajukuu hapa? Yaani wanaachilia watoto mpaka na wajukuu wote. Lazima mambo yetu yabadilike, lazima maisha yetu yabadilike, lazima watoto wetu wabadilike. Hey! Watu ambao hawajaolewa wadada kule walikufungia, waambie enough is enough.
Enough is enough.
Hai. Walipoe kabisa mpaka wakuachilie, yaani waachilie ndoa yako na harusi yako.
In the name of the Lord Jesus Christ.
Hey! Nikwambia mimi sikusema, lakini nilifanya harusi kubwa sana. Tena nikafanya na msomi. Kuna msichana nilikuja na yeye mfupi hapa hivi. Hiyo siku. Si mrefu sana, ni mfupi tu. Aliona tu huyu jamaa huyu hata kama hata alikuanga na mayeboyebo huyu nitaenda naye huyu simwachi huyu. Haleluya. Na mayeboyebo eh. Lakini kuna mwingine alinikataa kutoka Mtoma akasema huyu wa mayeboyebo huyu hakuna penye tunapelekana. Hai. Haleluya. Hata kama uliachwa hiyo gerezani na kuondoa leo, Bwana akupatie the right person. Hapa pasa lazima harusi zifuatane. Haleluya. Hey, sometimes bwana watu wana madharau bwana. Ndugu yangu, kama hauna kitu, hakuna cha kupendwa. Utajua haujui. Tena kananiambia you are not my, yule mwenye aliniacha yule wa kule Mtomo. You are not my class, you are not my type. Na kisungu. Na kisungu chote mpaka leo hana bwana, anangojea malaika akuja muoe. Ninyi wadada mwache mchezo. Haya haya. Ambia dada kama yuko karibu, mwambie wacha mchezo. You are not my type. Utajua hujui. Unajua ni wangapi wamefikisha 30 35 na waeuli kwa sababu ya hiyo tabia. Sijasema ni wewe. Mimi nimesema yule mwenye aliniacha. Tena ananiacha nikiwa Katoloni 21 days. Nilililia Mungu, nilisikia uchungu jamani. Jamani. Wahubiri. Wahubiri wakiwa kwenye jangwa. Wakiwa wanalipa gharama. Chai. Jamani. Lakini Bwana uinuliwe. Yaani mtu wa form 4 ndiye ananiacha. Na Mungu naye ni nani ananiletea wa university. Wewe unacheza na Mungu wewe. Receive the anointing of God. Nakwambia mafuta yatakuletea vitu mpaka ushtuke. Upako. Na mama, kama una watoto hawajaoa hawajaolewa, madhabahu yako hapa. Letea mtumishi wa Bwana sacrifice ya ombe na wewe uone kile kitakachotokea. Utashangaa. Sasa umekaa tu na wasichana hapo tu, unaangalianga tu nafikiri kwani hawatatoka lini? Maana hauna ufunuo. Do something. Lakini unajua si kupenda kwa mtu, maana watu hufungwa. Mimi nilikuwa nimefungwa na babangu mkubwa. Nikienda nyumbani ananikejeli, wapi msichana wangu? Unacheza na watu. Sasa tukiongea kwa sababu ya hao watu tunajua, we know them. Anakuuliza tu, hey, kijana ya ndugu yangu, kwani kunaendaje bwana? Na miaka nayo ndio hiyo. Hey, jamani. Kumbe ni yako ndio kamenifunga. Usicheze na watu wa ukoo. Andi yangu, dada ya mama yangu. Sijui ndugu ya baba yangu. Wewe ni wewe ndio umeokoka, si huyo. Ni wewe ndio umemshikilia Yesu, huyo mwingine hamjui Yesu. Yeye anaendanga tu kwa sababu ya Jumapili, haonekani. Bwana asifiwe sana. So don't joke with people.
Amen.
Kuna watu ukicheza na wao wanakumaliza kabisa complete. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah. Ambia mtu lazima tufunguliwe.
Ni lazima tufunguliwe.
Lazima tufunguliwe.
Lazima tufunguliwe.
Simama kwa miguu yako. Mama anataka uombe kwa ajili ya watoto wako. Kuna gereza na kuna kanyumba kandani. Si unaona sasa mtu ukiwa gereza na umewekwa katika kanyumba kandani, hivyo utatokaje? Bwana asifiwe sana.
Na hivyo ndio watu wanahangaika. Hivyo ndio wadada wanahangaika. Anapata kamchumba leo, kesho wameachana, hata hamjakosana. Bwana asifiwe sana. Ukipiga simu umekuwa siku hizi inaitwaje hiyo? Inaitwa blacklist. Sijui blacklist, black what? Hiyo hiyo. Ukijaribu kupiga kasimu blacklist. Hamjakosana. Si kupenda kwako, si kupenda kwake, ni wewe ndio umefungwa. Kwa yule mwenye aliniacha, si mimi nilikuwa nimefungwa ndio maana. Kwa sababu gani? Kuna roho inakuanga ya rejection. Roho ya kukataliwa ikiwa kwa mtu, hakuna bahali hata utakaribishwa. Hata inzi peke yake hawezi wakakukaribia. Inzi peke yake hawezi wakakukaribia. Why? Rejection. Sasa ndugu uko hapa, dada uko hapa. Na kuna kutia moyo. Mimi niliachwa tu. Na ninaachwa nikiwa mlimani. Na nikamuita Mungu kweli, nikamwambia Bwana, wewe ndio unayejua mateso ya watumishi wako. Nimeachwa nikiwa hapa Katoloni. Uliza mchungaji, tunakuanga na yeye pamoja na mama. Tunakutanianga huko. Wakati huo nilikuwa natoka Mombasa nikikuja huku. Naye Mungu ni nani? Mke wangu kumpata. Mimi napenda kupeana ushuhuda maana I know. Pastor, mimi mke wangu kumpata nilimpata kupitia kwa mama yake. Mama yake ndiye nilikutana naye kumfanyia huduma. Bwana asifiwe sana. Yeah. Na hivyo tu kumbe Mungu alikuwa ameandaa. Tena mama yake alikuwa mwalimu. Kwa ile plot nilikuwa naishi, alikuwa amekuja kuona watu wa kwao. Na wakamwambia hapa kuna pastor ijapokuwa ni kijana. Unaona? Ijapokuwa ni kumbe Mungu naye anasikia hiyo maneno. Jamani, Mungu ni mzuri. Hapo hapo sister, wacha kujidharau. Unaweza ukakutana na mtu hata ajui hata kuvaa, lakini kwa sababu tu ya neema ya Mungu ambayo iko juu yake ikafanya mkabarikiwa na mkaendelea na mkapanuka.
Amen.
I think pastor hii hali ashaipitia, si eti huyu ashapitia hii. Kama si Mungu mama acha ungekubali huyo mtumishi. Kama si Mungu aliye ungekubali. Sasa mambo ya Mungu ni ya ajabu. Nawaambia ukweli. Mimi wakati ule my friend, hata ungeniona ungeshangaa. Nilikuwa nakaa kama chokora. Nilikuwa nimeparara. Alafu nikawa mweusi sana kama oil. Alafu mtu ambaye anakaa kwa Mwangi, si mnamjua Mwangi wa Equity Bank. Anakaa kwa Mwangi eti anakubali mtu kama mimi, kama si Mungu. Wewe acha mchezo bana. Haya haya. Wewe uko na sura nzuri lakini hujapata, si unaona? Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
But si kupenda kwa mtu, Kuna watu waliona tu wakajua wewe uko na destiny kubwa, basi wakakuamulia.
True.
Kuna watu huamulia watu maisha. Na kuna watu maisha hubadilishiwa. Sasa tunataka tumwambie Bwana, mahali popote walitukamata wakatuweka katika miungu kwa magereza yao. Yaani tunataka tushambulie. Oh, labashakata labosata. Inua mikono yako.
Oh, Yarabahande bazoko talabahande baba bozia katabahande baba bia biaraba.
Oh, inua hiyo kinanda. Mimi nasikia kuomba. Wewe, wewe Baba ni wewe.